Tumalizie kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kufanya kazi kizalendo na kuhakikisha miradi yote inayoinufaisha jamii moja kwa moja inapewa kipaumbele na watumishi wa serikali kutokuwa kikwazo katika utekelezaji wa miradi hiyo. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Keti Kamba, wakati akikagua miradi ya chama hicho pamoja na ile ya serikali iliyopo katika manispaa ya Kinondoni, ambapo amekagua jumla ya miradi 8 ikiwemo shule, zahanati pamoja na masoko.
Tuwatie moyo, tuzidi kuwahudumia wananchi. Kazi yetu bado ni kubwa, maadui wale bado wapo, umaskini, ujinga na maradhi, na yote tumeyaona leo jinsi mnavyoyashughulikia. CCM oye! Oye.
Pale Kawe tulileta jumla shilingi milioni 60, zimefanya ukarabati wa vyumba 6 vya madarasa ambavyo vimekamilika. Tumetoa mabati ya zamani, tumeweka mabati mapya pamoja na ceiling board. Lakini jirani na shule ya msingi ya Kawe A tuna shule ya Tumaini.
Tumaini.
Ile shule nayo ni chakavu, ni shule ambayo ni ya historia ya muda mrefu. Kwa hiyo kwenye bajeti ya 21/22 ambayo utekelezaji wake unaanza mwezi Julai, tumetenga jumla shilingi milioni 47.
Tumefika kwenye dawati la mama na mtoto. Nitoe wito kwa Wanakawe, nitoe wito kwa wana Dar es Salaam kwamba jinsia ya mama na mtoto sio kwa ajili ya mtoto wa kike tu. Vile vile sisi wanaume tuna matatizo, tuna kero zetu ambazo tunaweza tukaziwasilisha kwa namna moja ama nyingine.